Naam, good luck. Na kama ambavyo tayari tulikushaanza mjadala hapa, tunaye Profesa Raymond Mosha, mshauri wa malezi na maadili akiwa Arusha, na hapa studioni tunaye Profesa Aldin Mutembei, mtaalamu wa lugha. Na tuendelee na mjadala hapa, ni njia gani rahisi Profesa Aldin ambazo zinaweza kutumika hasa katika kutunza lugha mama ambazo zinatokana pia na asili yetu?
Naam, asante sana. Kwanza tafiti zinaonyesha kwamba mtu anapofundishwa kwa kutumia lugha mama unafanya mambo mawili muhimu sana kwa mtu huyo, kwa mtoto huyo. Kwanza unamkuza kiakili, yani eneo lake la akili linakuzwa vizuri. Lakini jambo jingine unampa uwezo, unamjengea uwezo wa kujifunza mambo mengine. Yaani mtu asipojifunza akiwa mtoto mdogo kwa lugha mama, uwezekano ni mkubwa kwamba atapoteza mwelekeo, atakuwa anayumba yumba katika mambo mengine yote, wala si mambo ya lugha tu. Lakini mtu akifundishwa, tafiti zote zinaonyesha kwamba mtu akifundishwa kwa lugha mama, maana yake ni kwamba unamjengea uwezo wa yeye mwenyewe kuwa na uwezo wa kujifunza mambo mengine pamoja na lugha nyingine akiwa mtu mzima, yani akiwa anavyoendelea kukua. Kwa hivyo nataka kusema nini? Ni muhimu sana swala hili liingie katika elimu na watu wanaoshughulika na mambo ya elimu walielewe barabara. Sio swala la siasa, sio swala la kuwa na miemko, sio swala la kusema sio ni uzalendo nini, hapana, ni swala la utafiti unavyoonyesha. Ni lazima mtoto ajifunze kwa lugha ambayo ni lugha mama. Sasa najua kuna watu ambao wanatofautiana, lakini angalau tuangalie sera ya elimu sasa. Kwa mara ya kwanza imesema baadhi ya masomo yatafundishwa kwa lugha ya Kiswahili toka mwanzo mpaka mwisho. Kwa nini baadhi ya masomo? Wamegundua kwamba kumbe tunaweza kupoteza make ni maadili na historia. Kama alivyosema Profesa Mosha, mwanzoni tulipokuwa tunasema swala hili toka mwanzo, tulisema angalau tunaweza kuanza hatua kwa hatua. Tutaanza na hii si swala sasa, limesoma mwaka 70. Ukisoma kitabu kilichoandikwa mwaka 70, kimechapishwa mwaka 71, kinaitwa Kichocheo cha Lugha, kimezungumza kwamba tunaweza kuanza hatua kwa hatua masomo ambayo sio ya sayansi, masomo ya insia ya humanities, alafu hatua kwa hatua, hatua kwa hatua tunaingia mpaka tukawa kama ambavyo mataifa mengine yanakuwa. Sasa huo ni mjadala mrefu, umeendelea zaidi ya miaka 50. Leo kwa mara ya kwanza kabisa mimi nashukuru kwamba sera hii ambayo ni ya 2014 imefanyiwa marekebisho 2023, imetaja kwa mara ya kwanza kwamba lugha ya Kiswahili itakuwa ni lugha ya kufundishia katika elimu kwa ngazi zote. Kitu ambacho nimeshangaa, wanasema ikiwa watu wataomba, yani shule ziombe kufundisha kwa Kiswahili. Sasa hapo ndio kuna tatizo kidogo, unaona kuna kuyumba, lakini angalau sera na wote wanakubali kwamba somo la historia na somo la maadili vitafundishwa kwa lugha ya Kiswahili. Hiyo ina maana kubwa sana katika saikolojia, kwa sababu wanajua kwamba tusipokuwa na lugha mama ambayo sasa ni Kiswahili au hata hizi lugha nyingine za asili, tusipokuwa na hiyo, maadili yatapotea. Tukishapoteza maadili, tutapotea kama taifa. Tusipokuwa na lugha mama, historia yetu itapotea. Na mtu anayepoteza historia maana yake ni kama mtumwa. Kwa hivyo angalau mimi nimefurahi kwamba kwa mara ya kwanza sera hii serikali imesikia kilio cha walio wengi, imekubali kwamba kuna tatizo, angalau wamesema historia na maadili. Zamani ilikuwa kuna somo linaloitwa uraia, civics, ilikuwa inafundishwa kwa lugha ya Kiingereza. Kwa nini civics ifundishwa kwa lugha ya Kiingereza? Ilikuwa ni maajabu. Lakini angalau sasa wameibadilisha kidogo hiyo uraia, yani mtu anajifunza kuwa raia mwema kwa lugha ya mtu mwingine tofauti. Ilikuwa ni maajabu kabisa. Lakini sasa wamerudisha kwamba swala kama uraia, yani uwe ni mzalendo hasa, unafahamu nchi yako, limerudi katika lugha ya Kiswahili, ambayo ni jambo zuri. Kwa hivyo usipofundisha kwa lugha mama, unapoteza uwezo wa akili wa ujifunzaji wa mambo mengine, kujifunza lugha nyingine kwa mfano, kujifunza science, kujifunza masomo mengine yote ni tofauti. Utafanya ndio, utajifunza kwa mitulinga, kwa suluba, lakini ingekuwa rahisi zaidi kama kwanza unajengewa uelewa, alafu mwenyewe unakwenda huko nako ulimwengu unaotaka, ingekuwa rahisi. Naam.
Naam.
Katika hilo hilo Profesa Mosha, awali uligusia pia kuhusiana na mafunzo ama ya darasani, watu ambao wanafundishwa, na wakati fulani pia kulikuwa kama na utani, mwalimu anazungumza Kiingereza anaeleza, alafu anasema kwa ufafanuzi zaidi ili mnielewe, anatumia lugha ya Kiswahili. Ni kwa kiasi gani hili linawasaidia pia wanafunzi hata watoto kuwa si tu mahiri, lakini kuwa na uhakika pia wa yale ambayo wanakuwa wanajifunza?
Na tunapoingia darasani, nadhani niligusia jambo hilo na Profesa Mutembei amelisema. Tukiamua kwamba lugha yetu, lugha ya mama ni Kiswahili, na nadhani tunaelekea kule, tutumie Kiswahili kufundisha masomo yote. Tuanze tangu chekechea mpaka chuo kikuu na zaidi. Tuangalie mifano ya mataifa mengine. Uchina wanajifunza kwa lugha yao. Hatuwezi kuwakamata kiuchumi sasa hivi. Sisi tunafikiri hata tunafundisha kwa Kiingereza form 1 mpaka chuo kikuu. Hatutawashika kiuchumi hata siku moja. Wao wanatumia kikwao, Japani wanatumia kikwao. Sasa hivi wametawala dunia katika mambo ya makamera na ma TV na nini na hii mambo ya technology. Wamarekani wanajifunza kwa lugha yao, Waingereza, Wafaransa, Waarabu, sijui wa nani. Sasa sisi tumetoka wapi? Tunafundisha mtoto wetu wa Kiingereza kuanzia form 1 mpaka chuo kikuu ambao pia alikuwa anajifunza kwa Kiswahili kuanzia chekechea mpaka darasa la 6 au la 7. Alafu namgeuza na maingia Kiingereza, unamchanganya kabisa. Ndio maana watoto wetu wengi sana wanaopata D na sifuri ni wengi zaidi kuliko wale wanaopata daraja la kwanza mpaka daraja la tatu. Ni kwa sababu ya lugha tu. Kwa sababu tufike mahali tufanye maamuzi magumu, tuwafundishe watoto wetu kwa lugha yetu ya mama Kiswahili tangu mwanzo mpaka huko juu. Tusiache kufundisha Kiingereza, tufundishe Kiingereza na tufundishe vizuri, watoto waelewe vizuri sana. Na hilo linawezekana kama tuna walimu mahiri wanaofaa, na sasa hivi tuna shida sana na walimu na kadhalika. Kwa hivyo naona kwa kifupi ninavyoona mimi, elimu haijaenda vizuri, bado tunatapatapa huku na kule, hatujaweka misingi sawa sawa. Lakini kumbuka, mtoto mdogo anapojifunza hata kama ni fizikia au kemia kwa lugha yake, ataweza kufanya ubunifu, kuota ndoto za kemia, za fizikia katika Kiswahili, sio katika Kiingereza. Na mtoto huyu ataweza kuwa mkemia mzuri sana na akiendelea kujifunza kwa Kiswahili mpaka huko juu. Naona hili ni mimi nimelisisitiza sana hili na nasema hivi, naamini kwamba tuende huko na tufuate mfano ya mataifa mengine ambao wanafundisha kwa lugha yao. Nilikaa Finland kwa muda fulani. Finland walitawaliwa na Warusi miaka 100. Lakini ukienda kule Finland sasa hivi hakuna mahali wanaandika Kirusi. Kila kitu kikwao. Hawaandiki Kirusi na Kifini. Wanaandika Kifini tu. Hawajabaki na ukoloni akilini kwao kwamba lazima hati waandike wafundishe watoto Kirusi. Kwanza ni lugha ya kikoloni ile. Kiingereza ni way walikuwa ni wakoloni walitawala sisi kwa mabavu. Kiingereza lazima tukifahamu, ni vizuri tukifahamu na tunahitaji kukifahamu, lakini tusikiabudu Kiingereza, tusiabudu lugha nyingine yoyote. Ninaona kwamba kuna kasumba ndani ya akili zetu walio wengi, hata wasomi wengi tu, mpaka walio serikalini, mpaka kwenye private
Na hii zaidi iko kwa wasomi.
anaongea Kiswahili bungeni, lakini lazima changanye changanye maneno ya Kiingereza. Kwa nini? Kwa nini tusiongee Kiswahili kabisa? Kwa nini yani ukoloni umetushika sana Waafrika wengi, Tanzania na Waafrika wengine, kwamba hizi lugha za kikoloni zilizotutawala bado tunazitumia tumia na tunadhani kwamba ukiongea Kiingereza wewe ndio umesoma zaidi. Si kweli. Ukiwa Kiingereza vizuri ni sawa, lakini haina maana kwamba wewe ni bora kuliko mtu mwingine. Jua Kiswahili, tujivunie Kiswahili, tutumie Kiswahili.
Na maadili yamo humo ndani, methali zetu zipo, methali zaidi ya 2000 ninazo hapa za Kiswahili, zimejaa maadili tele. Tunang'ang'ana na lugha za wazungu tu, sijui ni tena nashangaa hata mpaka serikalini, mpaka huko juu kabisa. Yani nimesema, nimezungumza na ni kama masikio yao, yani watu wameweka pamba masikioni. Tunazidi kuwa watumwa tu miaka hii bado tuko watumwa wa lugha za watu wengine na mila za watu wengine. Inashangaza sana. Nadhani nimesema ya kutosha.
Sasa mtihani unakuwa pale ambapo mtu anayechanganya Kiswahili na Kiingereza mwambie sasa hebu zungumza Kiingereza peke yake ambacho kimenyooka,
peke yake
Au Kiswahili peke yake.
au Kiswahili peke yake ambacho kimenyooka.
Au kuna unaweza ukawa na lugha mama mbili.
Na ukimwambia yeah.
Ndio.
kwamba
Endelea.
Sawa, nilikuwa nauliza kama unaweza ukawa na lugha mama mbili kwa wakati mmoja.
hapana, hapana, hapana. Huko ni kuyumba ambako unajua kweli tunazungumza hapa tunacheka, lakini inashangaza. Lakini kumbuka, unapoyumba hakuna kitu hata siku moja utakaa umesimama hivi, utakuwa huku kulia hauko wala kushoto hauko, na ndio wengine wangependa tuwe hivyo. Kwa hivyo tunapoteza taratibu. Profesa Mosha amezungumza kuhusu kufundisha lugha ya Kiswahili kutokea chekechea. Sasa ajabu yenyewe ni kwamba leo imewekwa tena, tumepiga hatua ya kurudi nyuma sana kwa spidi kubwa, kwa kasi kabisa, kwa sababu hata shule za msingi sasa hivi zilizokuwa za Kiswahili zimeanza kugeuzwa za Kiingereza. Hii ni hatari. Kwa sababu nini? Wanataka kusema watoto wanajifunza kwa Kiswahili kutoka shule za msingi, alafu wanabadilishwa Kiingereza sekondari. Kwa hiyo tukifundisha kutoka shule za msingi Kiingereza hawatapata hayo mabadiliko katika sekondari. Ni mantiki ya ajabu kabisa. Ni mantiki ambayo haina mashiko yoyote ya uhalisia. Kwa sababu hebu angalia ni watoto wangapi ambao wanajifunza kwa lugha ya Kiingereza katika shule za msingi, alafu wakirudi nyumbani mazingira yao, kucheza kwao na majirani, yote ni Kiingereza. Hakuna. Kwa hivyo wanajidanganya tu, ni kwamba ni mtu ameingia pale ameweka ushawishi bila utafiti, ameweka ushawishi kwa sababu anazojua yeye. Basi tumeanza kuona mwelekeo, lakini ni mwelekeo wa hatari, ni mwelekeo ambao ukiweka miaka 20 ijayo maadili ya Tanzania yanayojengwa hatakuwa kama hivi, itakuwa ni mchafukoge. Unajua maadili yanaanzia ndani ya familia, wazazi wanaelewana, mtoto anatoka pale anaelewana na majirani zake, na hivi kukiwa kuna vurugu ndani ya nyumba, kukiwa kuna vurugu katika majirani, hakuwezekani kuwa na amani katika kijiji. Sasa hivi mtoto huyu anaongea Kiingereza, alafu akitoka nje anakuwa na Waswahili, labda anawabeza au anamdharau au anamcheka au anamuona yuko juu zaidi. Kunaanza kuwa na mgongano wa watoto wale, kitu ambacho hakikuwapo miaka iliyopita. Kwa hivyo huwezi kusema kutakuwa na amani ambayo tumekuwa nayo Tanzania miaka 20 ijayo, hapana, kwa sababu elimu inayojenga amani imepaganyika. Sasa ni kweli kwamba sote tungependa Kiingereza. Jambo jingine ambalo ni kubwa sana, kweli watu lazima wazungumze Kiingereza, lazima wazungumze Kifaransa, lazima wazungumze Kichina, lakini hebu niambie, tuna walimu wa Kiingereza? Tuna walimu wetu wa Kiingereza ni kina nani? Maana walimu hawa ndio hawa hawa ambao wametoka katika mfumo wa elimu ambao tunaujua. Kiingereza chao tunakijua, the people moja pale kuna moja pale jirani yangu anafundisha Kiingereza chekechea, anasema Wednesday.
For the people, for the people.
Today is what? Is Wednesday. Yani unajua baada ya Wednesday sasa Wednesday. Alafu kukumba. Yani mambo ya ajabu kabisa.
Cucumber.
Ni walimu hawa hawa ambao tunawapeleka tukasema English medium.
Yeah.
Kweli kuna Kiingereza kule? Maana ni walimu hawa ambao wametoka kwenye shule hizi za kwetu ambazo tunazijua. Leo ndio wanaenea, ndio wanatakiwa kufundisha shule za msingi. Kwa hiyo utakuwa na Kiingereza ambacho sio Kiingereza. Ni kweli Waingereza wanapenda jambo hilo. Ndio maana leo kuna kamusi ya Kiingereza cha Nigeria. Inaitwa Nigerian English, Cambridge Dictionary of Nigerian English.
PG.
Yaani Waingereza wametuweka katika sehemu ambapo wanatuchezea kama watumwa. Sasa hiki ni Kiingereza cha Kinigeria.
Ya, hicho cha kwenu, hichi cha kwenu hichi.
Godo, Hiki sasa kitakuwa cha Tanzania ya Afrika Mashariki. Hiki cha Kiingereza cha Kihindi. Hivyo hivyo. Lakini sisi hatutaki kuwa na hivyo Viingereza vya aina hiyo.
PG hizo wanaita.
Tunataka kuwa na lugha yetu ambayo ni nzuri. Na hiyo itakuja baadaye, utasikia Tanzania baadaye kusema cucumber, anasema cucumber, wote tunajua ni cucumber. Wednesday, baada ya Wednesday tunasema hivyo, afu watatucheka kusema hawa sawa ndio Kiingereza chenu.
Hichi Kiingereza chao.
Yeah.
Lakini tuna walimu wetu ni akina nani?
Wamejifunzaje hiyo elimu? Na tusiangalie walimu hawa kama watu tofauti katika jamii. Matatizo tulionayo kwa madereva kuchomekea daladala, bodaboda ni matatizo yale yale yaliyo katika walimu. Yale yale.
Kabisa.
Kuna kuchomekeana kwa elimu. Tukitaka kuongea swala hili ni kubwa, lakini kwa kweli walimu wetu hawana msingi mzuri. Kuna ambao wanafanya vizuri sana, hiyo kabisa siwezi kukataa, vizuri, lakini wengi ni wale wale ambao wametoka katika mfumo wa elimu uliopita huo, ambao sio huku sio kule, na ndio tunawapa sasa madaraka kwenda kufundisha lugha ya Kiingereza kibovu kutoka shule za msingi.
Kabisa.
Tunatarajia nini?
Na ndio wao work, wanasema walk. Sasa tunashindwa kutofautisha ya kazi na ile ya kutembea.
Ndio
Sababu wao pia wamejifunza kutoka kwa makosa na kwa yanakuwa yanaendelea.
wamejifunza kutoka makosa. Kwa makosa atakuwa yanaendelea, na kitoto kile ukikifundisha toka chekechea, ukakifundisha makosa, huwezi kuyatoa.
Na mwalimu akisema
Yaani mnabishana nyumbani, sasa mwalimu wangu amesema hivi.
ndio inakuwa
Kabisa.
Mwalimu anakaa na mtoto kwa muda mrefu.
Sasa nimemsikia Profesa Mosha akizungumza kuhusu nimeelewa kitu kuhusu ndoa yake, kwa maana kwamba yeye inaonekana yeye na mkewe wanatoka katika jamii mbili tofauti. Sasa na siku hizi ndo zimekuwa hivyo, vijana wanachanganya, wakuta Mchaga anakwenda kuchukua Mhaya.
Mnyamwezi, Muhaya, Msukuma.
Sasa katika mazingira kama haya, yule mtoto anayezaliwa anajengwa kwenye misingi ipi sasa? Kwenye huo mchanganyiko, Profesa?
Watoto wetu hawajui lugha za zetu sisi wazazi, hawajui lugha yangu mimi, hawajui lugha ya mama, kwa sababu hatujaishi katika mazingira hayo. Hatuishi kijijini nilikozaliwa, wala hatuishi kijijini alikozaliwa mke wangu. Tumeishi mijini zaidi, Nairobi, Arusha, Marekani, Ulaya. Sasa watoto wamejifunza zaidi Kiingereza na pia wamejifunza Kiswahili vizuri ya kutosha. Kwa hivyo kwao lugha yangu ya mama si lugha yao ya mama. Na mke wangu pia hivyo hivyo. Lugha yao, naweza kusema lugha ya mama ni Kiswahili ambacho ni ya taifa letu. Lakini kama mtoto ambaye sasa ni Marekani, yeye lugha yake ya mama ni Kiingereza, japokuwa pia anajua Kiswahili vizuri na anajifunza lugha zetu na anajua, yani anajua Kiswahili na utamaduni wa Kiswahili ya kutosha. Kwa hivyo tuko katika wakati wa mpito. Nadhani Afrika hii tuna bado tuko kwenye transition, yani tuko kwenye mapito, mpito wa kutoka lugha zetu za asili za makabila mbalimbali kwenda kwenye zaidi Kiswahili. Ndio tunakoelekea, na sidhani kwamba ni mafuriko ambayo tunaweza kuyazuia. Ndivyo inavyokwenda na ndivyo historia inavyokwenda. Kwa hivyo nirudi kwa mfano, watoto wangu hawajui mila za wazazi wangu mimi na wazazi wangu, wala hawajui mila na tamaduni za lugha ya mama yao. Hiyo hawajui, na navyoona kuna kitu fulani pale ambacho wamekipoteza na si rahisi kuwapatia. Naweza kuwazungumzia kidogo tunavyoongea, na nimeandika kwenye vitabu vyangu, wanaweza wakasoma, lakini hawawezi kupata kile kitu ambacho mimi nimepata. Hata hivyo, nadhani katika mazingira ya sasa hivi wakikaa katika Kiswahili safi wakajifunza vizuri, watapata utamaduni katika lugha ya kwanza, sababu Kiswahili pia kimejaa maadili na tusije kadharau Kiswahili hata kidogo. Kimeandikwa, kina Shaban Robert wameandika, kusoma mashairi yao yamejaa maadili safi sana. Kwa hivyo wakati wa mpito tuendelee kule ambako tunaona kwamba ndio more practical, yani jambo litakalowezekana. Hatuwezi kuzuia, hatuwezi kurudi nyuma, tunakwenda mbele. Na hata tukienda mbele tunaweza kujifunza kutoka huko nyuma. Mara nyingi sana napenda kutoa mifano ninapofundisha maadili ya wazazi wangu walichonifundisha mimi. Na binadamu tunajifunza historia, tunavyojifunza historia tunajifunza pia mila za wale waliopita ili tuweze kufaidi kutoka kwao.
Naam, Profesa.
Nadhani nimejibu swali lako.
Kabisa kabisa. Na tumalizie tu hapa kwa Profesa Mutembei. Tuko Tanzania, katika nchi ambayo kuna uwezekano lugha ya kwanza ama lugha mama ya mtoto anayezaliwa ikawa lugha ya kikabila Au Kiswahili au ikawa lugha ya kigeni. Kwako wewe Profesa, unadhani ipi katika hizi ambayo inafaa kuwa lugha mama ya mtoto anayezaliwa katika kizazi hiki?
Wala bila kupepesa macho wala hivi, lugha ya mama ya mtoto anayezaliwa itakuwa ni Kiswahili, kwa sababu kama nilivyosema mwanzoni, lugha sio mawasiliano tu ya hapa, lakini lugha inabeba mambo mengi. Lugha ni kanzi yenye mambo mengi ndani yake. Unaposema mtoto anayezaliwa, hebu tumfikirie huyo mtoto anakulia katika mazingira yapi? Atakulia katika mazingira ambapo atakwenda kucheza. Na hapa tunapozungumza tunafikiria juu ya Watanzania milioni sasa ni 63, 64, lakini hebu tuende milioni kama 30 hivi 40, yani vijijini huko watoto hao watakuwa wanazungumza sana, watazungumza Kiswahili na kidogo sana watazungumza lugha za asili.
Ndio.
Kwa hiyo na kwa kuwa Tanzania tunaweka msisitizo katika lugha ya taifa kwamba hii ndio lugha yetu, tuna utambulisho wake, tungewekeza sana katika lugha ya Kiswahili kwa sababu ndio lugha ambayo itamjenga Mtanzania, itajenga utamaduni wa Mtanzania, itajenga maadili ya Kitanzania, itajenga umoja wa Tanzania, itajenga amani ya Tanzania. Na huko nje tunajivuna, na hata hapa ndani tunapoona ni bahati mbaya sana kwamba wenzetu wanapigana kwa sababu moja au nyingine, sisi tuna amani. Lakini amani hiyo imejengwa kwa sababu ya kuwa na lugha moja pia. Imejengwa kwa sababu lugha moja ina maadili ndani yake. Imejengwa kwa sababu sisi wote tunaona kama ndugu, tunaitana ndugu, tunaitana hivi au labda si neno gani, hatuna yale matabaka ambayo tunaona tofauti kabisa. Kwa hivyo kwangu mimi ningesema lugha ambayo ni ingekuja tu moja kwa moja ni Kiswahili.
Ndio.
Hiyo haimaanishi kwamba watu wasijifunze Kichina. Hii haimaanishi kwamba watu wasijifunze Kifaransa au Kiingereza. Hizi lugha lazima wajifunze, tena wajifunze vizuri kama alivyosema Profesa Mosha. Wajifunze vizuri kusudi waweze na ni wangapi ambao watawasiliana nao huko nje, lakini wale ambao wanaweza kuwasiliana nao wasiliane. Wale ambao watafanya biashara na China sasa hivi wakiwa na lugha ya Kichina itakuwa ni vizuri zaidi kwao. Haimaanishi kwamba Wachina, baadhi ya Wachina hawajui Kiingereza. Kwa hiyo ukiwa na lugha yao watakupokea vizuri mno. Lakini tuna Wafaransa, tunataka kufanya biashara na nchi zinazozungumza Kifaransa na kadhalika. Kwa hiyo ni vizuri kabisa watu wasije kanielewa vibaya. Ni vizuri mtu awe na lugha hizi za nje, ajifunze vizuri sana, aweze kuwasiliana, aweze kujiajiri, aweze kuwa na biashara na kadhalika. Lakini lazima uwe na lugha itakayokusemea wewe mwenyewe, itakayokuwakilisha. Na kwa Tanzania ni lugha ya Kiswahili, sio lugha ya Kiingereza, hata kama baadhi ya wazazi wangelipenda na wanafurahi watoto wao kuzungumza Kiingereza. Wazungumze Kiingereza, lakini wawe na utamaduni ambao utawajenga miaka mingi ijayo. Kwa hiyo kwangu mimi kwa kweli ni lugha ya Kiswahili, na bahati nzuri lugha inajengwa pia katika elimu, na sera ya elimu ya sasa kama nilivyosema imekubali kwamba lugha ya Kiswahili itakuwa lugha ya kufundishia kutoka shule za awali mpaka vyuo vikuu, ingawa wamesema katika shule zitakazoomba zitaruhusiwa, maana hakuna kikwazo tena kama ilivyokuwa zamani. Kwa hivyo kwangu unaona tunapiga hatua, ingawa ningelitarajia au ningelipenda hatua iwe madhubuti zaidi na ya kasi. Leo tunazungumza juu ya teknolojia, lakini ni Watanzania wangapi ambao wana ubunifu, ambao wana ugunduzi? Hawapo. Sio kusema kwamba watu hawana akili, hapana. Ni kwa sababu hatujawajenga ili wawe wabunifu katika kujiamini kwao na wawe wagunduzi. Hawawezi kuwa wagunduzi, hawawezi kuwa wabunifu wakitumia lugha nyingine, wakitumia lugha ya Kiingereza au Kifaransa au Kichina. Huwezi kutarajia ugunduzi wote. Wanasayansi wetu wataendelea kutumia mambo ya watu wengine, wataendelea kujadili mambo ya watu wengine, lakini wao wenyewe kugundua tiba na hivi haiwezekani. Ukiruhusu akili iweze kuwa na ubunifu, ukiruhusu hivyo basi unaruhusu ubunifu wa vitu vingine. Na ili akili iweze kuwa na ubunifu lazima iwe na lugha ambayo ni lugha ya asili na lugha sio ya kigeni.
Naam. Asante sana Profesa Aldin, tunakushukuru kwa mchango huu, lakini tunakushukuru pia Profesa Mosha kwa kuungana nasi asubuhi ya leo. Tunakutakia majukumu mema.
Asante sana.
Asante, shukrani kwa ninyi wote, asanteni sana.
Naam, shukran sana. Ni Profesa Raymond Mosha, mshauri wa malezi na maadili akiwa Arusha, na hapa studio tulikuwa na Profesa Aldin Mutembei, mtaalam wa lugha kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tunakamilisha hivyo kwa sasa leo ikiwa ni siku ya lugha mama.